Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninawakaribisha watu wote katika kipindi hiki cha maisha ya Mkristo, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi katika Maisha na Neno TV Online Church. Na somo letu la leo linaitwa Mkristo ni nani? Na kabla hatujaendelea mbele kujua kwamba Mkristo ni nani, basi tuna maneno ya kuanzia hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Maneno ya utangulizi, Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na kitabu cha Wakolosai sura ya 3, kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Basi hayo ni maneno ya utangulizi katika somo la leo la Mkristo ni nani, katika somo la kwanza ambao ni Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 mstari wa 16. Maswali ya kujiuliza kila siku. Yako maswali manne ya kujiuliza kila siku. Swali la kwanza inasema ninatoka wapi? Swali la pili inasema kwa nini ninaishi? Na swali la tatu, je, niishije? Na swali la nne, ni nini kitatokea nitakapokufa? Hayo ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza kila siku, na nitakuwa ninaendelea kuyaleta haya maswali ili pia upate kukumbuka na kujiuliza kila siku kwamba ninatoka wapi, kwa nini ninaishi, je, niishije, na ni nini kitatokea nitakapokufa. Na maswali hayo ukiweza kuyajibu wewe mwenyewe katika moyo wako, basi utakuwa na uhakika wa kujua mahali ulipotoka, mahali ulipo na mahali utakako kwenda, kama upo salama au haupo salama. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo somo letu la leo katika kitabu, katika Mkristo ni nani? Kwa nitaanza kwa kuanza kuelezea hadithi fupi ya Mungu ambayo kila mmoja yawezekana pia umekwisha kuwahi kuisikia, lakini leo tena ninaleta kwako kwa ajili ya kukukumbusha ili pia upate kukumbuka ya kwamba upate kujua kwamba Mkristo ni nani. Inawezekana ni Mkristo lakini usijue utambulisho wako, usijue wewe ni nani, au usijue kwa nini unaitwa Mkristo. Kwa hiyo nitaiwasilisha, nitaleta kwako hadithi ya Mungu upate pia kujua kwa nini Mkristo, asili ya Mkristo, au Mkristo ameanzia wapi, au Mkristo ni nani. Kwa hiyo hadithi ya Mungu ni kwenye kitabu cha Mwanzo, inaelezea vizuri kabisa pale, na tukianzia ile sura ya kwanza na ya pili yote inaelezea vizuri kabisa kwa habari ya hadithi ya Mungu. Kwa hiyo mstari wa kwanza na sura ya kwanza na ya pili yote inaelezea uumbaji wa Mungu na mpango kamili wa Mungu kwa mwanadamu, maisha yaliyojaa mema, furaha, amani, upendo, ushindi, maisha makamilifu yaliyojazwa utukufu wa Mungu na kila namna ya mema Mungu aliyomkirimia mwanadamu. Kwa hiyo ukisoma katika sura ile ya kwanza na ya pili yote utaona kabisa namna ambavyo Mungu alivyokuwa katika utendaji wake, katika uumbaji wake, na jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameweka mpango kamili wake Mungu kwa wanadamu, ambao ni maisha yaliyojaa mema, yaliyojaa furaha, amani, upendo, ushindi, maisha makamilifu yaliyojazwa utukufu wa Mungu na kila namna ya mema Mungu aliyomkirimia mwanadamu. Maana ukisoma kwenye hiyo sura ya kwanza mstari ule wa 31, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa hiyo Mungu kwake yeye alifanya katika ukamilifu wake na katika upendo wake, na amefanya na kukitazama na kukiona ya kwamba ni chema, sio tu chema tu, chema sana. Amina. Lakini kwenye kitabu sura ya hiyo ya tatu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya tatu, hapo ndipo sasa uasi ulipoingia. Hapo ndipo mwanadamu aliporuhusu dhambi. Hapo ndipo anguko la mwanadamu lilipotokea, alipoanguka katika uharibifu wa shetani, na mwanadamu akaupoteza utukufu wa Mungu, na dhambi ikamtenga mbali na Mungu. Uhusiano wao mzuri mwanadamu na Mungu ukaharibika, ulivunjika. Kwa hiyo sasa kutaka kuona sasa vizuri sasa katika hadithi hii ya Mungu katika ile Mwanzo sura ile ya tatu sasa ndipo sasa tunaona uasi ulipoingia, mwanadamu aliporuhusu dhambi, pale ambako shetani alipowadanganya na wakakubali kupokea uongo wa shetani ya kwamba watajua mema na mabaya, na ya kwamba pia watafananishwa, watakuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni hila ya shetani katika kumdanganya mwanadamu ili mwanadamu aweze kuingia katika uharibifu ambao yeye aliuona kwamba wakifanya hayo ambayo Mungu aliwakataza kwamba wasifanye, basi watakuwa moja kwa moja wamemkosea Mungu. Kwa hiyo shetani anaileta dhambi kwa wanadamu, na wanadamu walipoipokea ile dhambi, maanake wamepokea ule uharibifu ule wa shetani, na mwanadamu akaupoteza ule utukufu wa Mungu, na ile dhambi ikamtenga mbali na Mungu. Yaani ule uhusiano mzuri mwanadamu na Mungu ukaharibika, ulivunjika, ukatoweka. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Warumi sura ya 3 na mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ilisababisha kwa mwanadamu kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana utukufu wa Mungu ni yale mema yote ambayo Mungu aliyokuwa amewakirimia wanadamu. Nguvu za Mungu, baraka za Mungu, upendo wa Mungu, furaha ya Mungu, amani ya kimungu, vyote mwanadamu alipungukiwa kwa sababu aliruhusu dhambi. Kwa hiyo akatengeneza mpaka. Kwa hiyo dhambi ikatengeneza mpaka wa mwanadamu kumfikia Mungu. Kwa hiyo dhambi ilitengeneza uharibifu, dhambi ilitengeneza shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo sasa laana ikaingia, magonjwa na madhaifu ya kila namna, mauti ikaingia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo kila mmoja mwanadamu aliyeongezeka au kuzaliwa katika hii dunia akaanza kutafuta njia zake za kumtafuta Mungu na kumkaribia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndio chanzo sasa cha dini nyingi, ndio chanzo cha kuwa na mataifa, makabila mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya shetani alipokwisha kupata nafasi katika maisha ya mwanadamu, kwa hiyo wengi aliwapeleka katika upande wake, kwamba sasa tayari shetani ameshapata nafasi kwenye maisha ya mwanadamu katika kumuongoza, kumtawala, kumiliki. Ndipo sasa shetani akapata nafasi ya kuwapeleka wengi upande wake, ndipo ibada za sanamu pia zikaanzishwa hapo, udhalimu ukatokea hapo, uuaji na mambo mengi mabaya ambayo yalikuwa hayapo, kwa yakaanza kuwako sasa, kwa sababu tayari shetani amekwisha kuwa katika kumtawala au kumiliki mwanadamu, si Mungu tena. Kwa hiyo Mungu tayari alikwisha jitenga naye mbali kabisa mwanadamu, kwa sababu tayari alikwisha kumwasi Mungu. Haleluya. Kitabu cha Warumi ile sura ya 6 na mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, kwa dhambi ilipelekea mauti kwa mwanadamu. Amina. Kwa bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa ni yangu nataka uone kwamba dhambi ina mshahara na mshahara wake ni mauti, na mauti ni jambo lote ambalo linakuwepo katika hali ya uharibifu, hali ya anguko, hali ya laana, hali ya magonjwa, madhaifu ya kila namna, hali ya udhalimu, uuaji, dini nyingi ambazo zinakuwa zinazaliwa hapo, ikionyesha kana kwamba inamtafuta Mungu, lakini hiyo dini asili yake ukichunguza kwa makini zaidi unakuta shetani ndiye aliyeingia sasa kuwapa namna ya mwanadamu kumrejesha na Mungu, kumbe nia yake ni yeye apate kuabudiwa katika hiyo dini. Kwa hiyo hatari ndio ikawa imeingia hapo sasa kwa mwanadamu pale ambako hakutii maagizo ya Mungu, hakutii maelekezo ya Mungu, hakutii yale Mungu ambayo Mungu alikuwa amemwekea mwanadamu aweze kuyatii au kuyakubali katika maisha yake, ili pia aendelee kuyaishi mema ya Mungu, kuishi ule ukamilifu wa Mungu ambao Mungu aliyokuwa ameukusudia tangu pale Mungu alipomuumba mwanadamu, na vyote ambavyo aliviumba na vyote ambavyo alivitazama na kuona ya kwamba vyote ni vyema. Haleluya. Kwa hiyo sasa mwanadamu ambaye unasikia sauti hii majira haya, ujue kwamba uharibifu wote unaoona duniani, unaotazama, basi chanzo chake, asili yake ndio ilikuwa ni uharibifu ambao ni dhambi ambao mwanadamu aliipokea. Baba zetu, ndugu zetu wa hapo mwanzo walipokea. Kwa hiyo ile dhambi sasa, ule uharibifu sasa unatembea vizazi na vizazi, vizazi na vizazi hata kufikia leo hii. Kwa hiyo tunazaliwa tukitokea katika hicho kizazi ambacho tayari kilichokuwa kimepokea huo uharibifu, ile laana, yale magonjwa, ile mauti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimeanzia huku mbali ili upate kujua huyu Mkristo ni nani, ili pia apate kujifahamu, ili pia Ukristo wake aweze pia kuona wa thamani. Na yule ambaye pia bado hajampokea Kristo Yesu, ambaye sio Mkristo, basi pia apate nafasi ya kuokoka na kumpokea Yesu Kristo na kumuingiza katika maisha yake na apate kufurahi pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Juu ya kwamba katika Warumi 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa pamoja na yote hayo, bado Mungu ni mwenye upendo, kwa aliendelea kumtafuta mwanadamu, kumrejesha mwanadamu. Haleluya. Kumrejesha katika mpango wake kamili ambao Mungu aliyokwisha kuweka tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu na vingine vyote katika huu ulimwengu, katika hii dunia. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na kwamba aliwatazama wanadamu wakitafuta njia nyingi kumtafuta yeye, wengine walitumia elimu, kazi, matambiko, mazindiko ya kila namna, makafara ya kila namna, ili tu ampate huyo Mungu wa kweli. Lakini bado pia Mungu aliwatazama katika hayo hayo, lakini pia bado aliendelea kutafuta namna na kujua kwamba inawezaje kumrejesha mwanadamu katika hali yake ya mwanzo, katika hali yake ambayo iliyojazwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa tunaona ya kwamba sasa kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa njia pekee ambayo Mungu aliifanya sasa, akaona ni vema amtoe mwanawe wa pekee katika ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa Mungu alimtoa mwanawe ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu Kristo, aje katika ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana yake sasa, unapomwamini Yesu Kristo hautapotea na tayari umeupokea ule uzima wa milele kama ahadi ya Mungu ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo hautapotea na utapokea uzima wa milele. Kwa sasa Mkristo ni nani? Kwa Mkristo tunaanza kumwona sasa pale ambako Mungu alipomtoa mwana wake Yesu Kristo kwa upendo katika ulimwengu, sio kwa taifa fulani au kwa kabila fulani au kwa jinsia fulani au kwa mtu wa rika fulani au kwa mtu wa umri fulani au kwa mtu wa elimu fulani au kwa mtu wa nafasi fulani, bali kwa ulimwengu. Kila aliye katika ulimwengu, basi Yesu ametolewa kwa ajili yake ili asipotee, ili aupokee ule uzima wa milele. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Warumi sura ya 5 na mstari ule wa 8, Biblia inasema ya kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu alimtuma Yesu Kristo katika ulimwengu tukiwa bado tungali wenye dhambi, bado tupo katika dhambi. Kwa Mungu alimtuma Yesu tukiwa hali hiyo hiyo ya dhambi. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu, kwa hiyo Kristo alikuja kwa ajili yetu, alikufa, akakubali kudharauliwa, kuteseka, kupigwa kwa namna zote, hata akafa kwa ajili yetu. Na siku ya tatu Yesu Kristo akafufuka akawa hai tena. Haleluya. Kwa hiyo yote alifanyika tulipo, yani bado tungali wenye dhambi. Kwa hiyo leo hii mtu wa Mungu unaposikia sauti majira haya ni kwamba Yesu akuhitaji kwamba kwanza uwe mtakatifu, uwe mwenye haki, ndipo wewe uanze kumwamini au ili akuokoe, ili kwamba akupende jinsi ulivyo hivyo hivyo katika dhambi uliyo nayo, iwe ni dhambi ya ulevi, uzinzi, ukahaba, udhalimu, dhambi ya kila namna. Yesu muda huu, majira haya, anasema nawe ya kwamba ungali uko hivyo hivyo mwenye dhambi. Amekufa kwa ajili yako, ameteseka kwa ajili yako, amedharauliwa kwa ajili yako, ili akuokoe, ili akurudishe katika utukufu wa Mungu ambao uliokuwa umeupoteza, ili akutoe katika ile hali ya mauti na kukupatia uzima, tena uzima udumuo, ule uzima wa milele. Haleluya. Kitabu cha Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili na mstari ule wa 8 na wa 9. Kitabu cha Waefeso sura ya pili mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo kumbe kuokolewa kwetu na Mungu kwa kumtuma mwanawe Yesu Kristo ni tumeokolewa kwa neema. Neema maana yake ni upendeleo. Kwa hiyo ni katika hali ambapo hatukustahili, Mungu ametustahilisha. Haleluya. Mahali ambako tulikuwa tumekwisha kuhukumiwa dhambi, tumekwisha kuhukumiwa adhabu kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu, Mungu akatuma neema yake, upendeleo wake, ili kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, yani sio nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Kwa hiyo Mungu anapomwokoa mwanadamu, wala si kwa matendo, kwa mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Kwa kila ambaye amekubali na kumwamini Yesu Kristo na kumpokea katika maisha yake, juu ya kwamba umeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo, usije ukajisifu, bali ni kipawa cha Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo Yesu alitoka juu mbinguni akaja chini duniani katika ulimwengu, akakubali kuifanya ile kazi ya msalaba kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu, kisha akarudi tena akazikwa siku ya kwanza, ya pili na siku ya tatu akafufuka akawa hai tena. Lakini baada ya kufufuka akapaa kwenda juu mbinguni. Manake kwenda juu manake pia manake ya kwamba anaturejeshea sasa kile tulichokipoteza tena kirejee kwetu. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu, alipoifanya dunia, alipoifanya mbingu na nchi, akafanya vyote na akaona kwamba vyote ni vyema. Kwa hiyo akarejesha. Kwa akaenda juu, akapaa kwenda juu mbinguni, nini? Kwenda sasa kurejesha kile ambacho tulichokuwa tumekipoteza. Haleluya. Yaani ule mpango kamili wa Mungu kwa mwanadamu, yale maisha yaliyojaa mema, yaliyojaa furaha, yaliyojaa amani, yaliyojaa upendo, yaliyojaa ushindi, yale maisha makamilifu yaliyojazwa utukufu wa Mungu na kila namna ya mema Mungu aliyomkirimia mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndio maana Mkristo ambaye umemwamini Yesu Kristo, maisha yako lazima yabadilike. Hayawezi kuwa kama jinsi ambavyo ulipokuwa ukiishi kabla haujampokea Yesu Kristo. Kubadilishwa ni lazima, kwa Yesu Kristo mwenyewe ndiye ambaye anayekubadilisha. Kwa hiyo usiogope, usijue kwamba nitabadilikaje. Yesu Kristo anapoingia ndani yako, unapomruhusu kuingia ndani yako na kumwamini, maana yeye mwenyewe ndiye anayefanya kazi ya kukubadilisha yeye mwenyewe na kukubadilisha kama jinsi ambavyo yapendavyo na kukufanya kama jinsi ambavyo yeye yapendavyo, kama vile ambavyo kusudi la Mungu ambalo amelikusudia kwenye maisha yako. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya katika hii dunia. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unasikia sauti hii. Kwa hiyo Mkristo ni nani sasa? Kwa Mkristo ni mfuasi wa Kristo Yesu, aliyemwamini Yesu na kumpokea kuwa mfalme wa maisha yake na kuanza kuamua kuishi maisha mapya yenye kumpendeza Mungu bila kujali nani anasema nini. Yeye na Yesu na Yesu na yeye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Arudia tena. Mkristo ni nani? Kama jinsi ambavyo somo letu tunavyosema kwamba Mkristo ni nani? Kwa ni swali. Mkristo ni nani? Haleluya. Mkristo ni mfuasi wa Kristo Yesu aliyemwamini Yesu na kumpokea kuwa mfalme wa maisha yake na kuanza kuamua kuishi maisha mapya yenye kumpendeza Mungu bila kujali nani anasema nini. Yeye na Yesu na Yesu na yeye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mfuasi wa Kristo Yesu? Kwa sababu Yesu Kristo amekuja. Kuona Yesu Kristo kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14, Yohana sura ile ya 14, Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa 6, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda juu mbinguni kwa Baba bila kupitia njia ambaye ni Yesu Kristo. Kwa unapokuwa chini ya Yesu Kristo, unapokuwa chini ya neema ya Yesu Kristo, chini ya ukombozi wa Yesu Kristo, maana tayari umekuwa katika njia na kweli na uzima ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tayari moja kwa moja utakwenda kwa Baba kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kuwa mfuasi wa Kristo Yesu. Kwa Yesu hakuja duniani kuleta dini, bali amekuja duniani kuleta ukombozi, kuleta wokovu kwa kila aaminie. Haleluya. Ndio maana nikasema kwamba kuna vyanzo vya dini nyingi sana ziliibuka pale ambako Adam na Hawa walipomkosea Mungu. Kwa na maswali mengi yaweza umejiuliza au umewahi kuyasikia ya kwamba dini ya kwanza ni ipi? Dini ya kwanza ni ipi? Hakuna dini ya kwanza, hakuna dini ya pili. Hayo yote yaliyotendeka yalifanyika hapo ni kwa sababu ya mwanadamu alikuwa akiendelea kumtafuta Mungu. Lakini njia pekee Mungu hakutaka wajikite katika dini, katika mfumo wa dini, bali alitaka Waupokee wokovu, wampokee Kristo, wamwamini Yesu, waupokee ukombozi, wampokee mwana wake aliyemtuma, ili anayempokea asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo maswali ya kwamba dini ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, si ya mwisho ni ipi, ya kati ni ipi, zote hizo ni njia ambazo mwanadamu alikuwa na mpaka leo hii bado watu wanaendelea kujua kwamba labda ndio njia pekee ambayo inaweza kuwapeleka mbinguni kwa Baba. Unaweza kaona dini katika dunia hii na bado mbingu usiweze kuiona. Unaweza ukawa na dini katika dunia hii na bado pia mbinguni usiingie, au peponi usiingie, katika ufalme wa Mungu usiingie, bali kinachokuingiza katika ufalme wa Mungu na kukupeleka katika kule mbinguni ni wewe kumwamini Yesu Kristo, kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo kuwa mfalme wa maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Sio dini, sio dhehebu, sio kabila, sio taifa. Haleluya! Ni kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo ni nani? Kwa Mkristo ni yule ambaye ni mfuasi wa Kristo Yesu, aliyemwamini Yesu na kumpokea kuwa mfalme wa maisha yake. Kwa hiyo kama unaitwa jina la Mkristo na humwamini Yesu Kristo, basi jua ya kwamba upo nje na kusudio la Mungu, uko nje na njia ambayo Mungu ameelekeza kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake Yesu Kristo. Haleluya. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11, sura ya 11 na mstari ule wa 26, Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari wa 26, Biblia inasema hivi: hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa sasa jina Wakristo au jina Mkristo lilianzia hapo kwanza Antiokia, na hawa walioitwa Wakristo, yani watu wa Kristo, wafuasi wa Kristo, ni wanafunzi. Haleluya. Kwa na wanafunzi waliitwa, kwa si waumini tu, yani kwamba ni wanafunzi. Kwa lazima unapokuwa mfuasi wa Kristo au muamini wa Kristo Yesu, lazima pia ufanyike kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Kristo. Na mwanafunzi ni mtu ambaye anakubali kupokea mafundisho ambayo Mungu anamfundisha huyo mwanafunzi apate kuelewa, ili pia aweze pia kuhitimu vizuri, aweze kufaulu. Haleluya. Kwa kama Mkristo ambaye si mwanafunzi bado hajaelewa nini maana ya kwamba Mkristo ni nani. Haleluya. Kwa na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa lazima ufanyike kuwa mwanafunzi, na hata yule ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo lazima pia naye afanyike kuwa mwanafunzi. Haleluya. Amwamini Yesu Kristo na awe mwanafunzi, ajifunze. Haleluya. Ajifunze kutokea kwake. Haleluya. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura 22 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Ili upate kumjua au upate kujua kitu, ni lazima ujifunze. Haleluya. Ili upate kumjua Mungu ni lazima ujifunze, na unapojifunza unapokea maarifa, unapokea hekima, na katika hayo unayoyapokea ndivyo utakuwa na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa Mkristo mwenye kuteseka, mwenye kukosa maarifa, basi yampasa sasa asiteseke na awe na maarifa, awe na hekima. Maarifa ndio itakayokusaidia kukutoa katika hali ya mateso, katika majaribu, katika changamoto, na utajua namna ya kuvuka maisha ambayo unaishi, mipaka ambayo iko mbele yako, mipaka na mitego ambayo iko mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, mtu wa Mungu. Na mimi naamini kwa sehemu hiyo utakuwa umenielewa kabisa. Na neno hili inaomba likawe baraka, ukabarikiwe na ukapate kulielewa vizuri zaidi na kujua hadithi ya Mungu, ujue ya kwamba umetoka wapi. Kwa wewe Mkristo ujue umetoka wapi. Haleluya. Kwamba umeanzia mbali. Haleluya. Tangu kule ambako kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ya pili. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliendelea kumtafuta huyu mwanadamu ambaye leo hii anaitwa Mkristo, ambaye amemwamini Kristo katika maisha yake. Kwa kama kuna yuko mwingine anayeitwa aliyekuja kwa ajili ya ukombozi, huyo hayuko, bali ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mtu awaye yote ambaye yuko katika ulimwengu huu ambaye yeye ndiyo mkombozi wa ulimwengu huu, ambaye atachukua nafasi ya Yesu Kristo ya ukombozi. Yesu Kristo atabaki kuwa mkombozi. Yesu Kristo atabaki kuwa ndiye mfalme wa maisha ya kila mmoja ambaye amekubali kumwamini na kumpokea Yesu Kristo. Haleluya. Matendo Mitume sura ya 4 na mstari wa 12. Matendo Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya. Kwa ni jina lake Yesu Kristo pekee. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mfalme wa maisha yetu, na afanyike hivyo nasi tupate kubadilishwa sawa sana na kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unabadilishwa ukimpokea Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Lakini pia tunayo ahadi pia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa maombi yako wewe ambaye Mkristo, omba kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tunayo ahadi ya kwamba Mungu Baba atalifanya. Haleluya. Usiombe kwa majina ya miungu, majina ya masanamu, omba kwa jina la Yesu na imani yako iwe kwake. Imani yako iwe kwake Yesu Kristo. Haleluya. Na yule ambaye bado hajapokea neema ya kumpokea Yesu katika maisha yake, basi amini leo, mpokee leo, anza maisha mapya leo, na uwe tayari pia Kristo Yesu kukubadilisha maisha yako na kufanywa upya tena na kurejeshwa katika utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo njia pekee ni kugeuka. Kugeuka manake kuwa na hali ya toba katika moyo wako. Moyo wako upate kupokea hali ya kuwa na toba, kuomba toba, kuomba msamaha, kuomba rehema mbele za Mungu. Haleluya. Lakini pia jambo la pili, amini, muamini Yesu Kristo. Haleluya. Njia pekee ni kumwamini Yesu Kristo. Na jambo la tatu, Yesu Kristo anakurejesha. Kwa hiyo geuka, amini, rejeshwa. Haleluya. Basi nitakuongoza sala hii ya toba kwa yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo. Wokovu ni bure kabisa na wala haulazimishwi kumpokea Yesu Kristo. Ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kama pia umenielewa, basi utachukua hatua hii muda huu kuitamka sala hii kwa imani, sala hii ya toba. Na baada ya kuhitimisha kumaliza sala hii ya toba, basi amini ya kwamba tayari umekwisha mpokea Yesu katika maisha yako, tayari umekwisha kuwa mtu mpya, tayari umekwisha kuokoka, si yule tena wa masaa yaliyopita, wa dakika zilizopita, wa sekunde zilizopita, bali utakuwa ni mtu mpya, na hata malaika wa mbinguni watashangilia na kufurahia kwamba yuko mtu mmoja ambaye amemwamini kwa dhati na kumwamini Yesu Kristo na kutambua ya kwamba katika maswali haya manne kwamba ametoka wapi na kwa nini anaishi na je anapaswa kuishije, lakini pia nini kitatokea atakapokufa. Kwa maswali manne hayo ya kwamba ninatoka wapi, kwa nini ninaishi, je niishije, na nini kitatokea nitakapokufa. Haleluya. Tunajua kwamba baada ya kifo ni hukumu. Kwa hukumu iko mbele ya mwanadamu pale ambako tayari amekwisha kufa. Sasa Yesu Kristo atarudi na kunyakua kanisa lake, kunyakua watu wake, lakini pia mbele yetu kutakuwa na hukumu ambayo sasa walio wema Upande wa mema, walio wabaya upande wa mabaya. Manake mbinguni kwa walio wema, Jehanamu, ziwa la moto kwa wapande ambao hawakumwamini Yesu Kristo na walibaki pia kuendelea kufanya mabaya katika maisha yao. Basi nifuatishe maneno haya kwa imani kabisa. Tafuta sehemu nzuri kabisa, piga magoti, nyosha mikono yako juu, lakini pia fuata maneno haya ambayo nitakuongoza na muamini Bwana, naamini kwamba kuwa umempokea katika maisha yako. Somo ni Mkristo ni nani? Haleluya. Basi nifuatishe maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu Kristo, nanyenyekea kwako na kutii mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Mimi, sasa hapo utataja jina lako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote mimi ninaozijua na hata ambazo sizijui. Unioshe kwa damu yako. E Bwana, ninakupokea. Ninaomba uwe mfalme wa maisha yangu, na jina langu, jina lako hapo, na jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Naomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Sasa pia utafuta mahali ambako unaweza pia kuendelea kujifunza hapo. Utafuta mahali kwa kanisa, kanisa la wokovu, kanisa la watu ambao wanaamini katika kuokoka, kanisa la Kipentekoste. Utafika hapo na utaweza kushiriki ibada hapo na kujifunza hapo na kukulia wokovu hapo. Lakini pia kama unaweza pia kuja mahali ambako ninatumikia Mungu na kuabudu Mungu mahali hapo, ninatumika na abudu katika kanisa la Christ Believers Center CBC. Ni kanisa la Kipentekoste, lipo Kibaha Miembe Saba, na namba zangu za simu utaziona hapo kwenye screen. Basi utaweza kunipigia kwa ajili ya kupata kujua namna gani ambapo unaweza ukafika, lakini pia kwa maombi na maombezi na kwa ushauri. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na kushukuru wewe ambaye umenifuatilia. Basi tutaendelea pia katika somo lijalo tena kwa wakati mwingine. Mungu akubariki. Amen.